Right, we begin our coverage. Our sign language interpreter is Meresha Owiti. Now, the day is almost done, and in less than 72 hours, voters in Kericho and Malindi will be streaming to various polling stations across the two electoral areas to make their choices. Now, the two by-elections have set the stage for a warming-up contest ahead of next year's general election. Well, tonight we are beginning our unrivaled coverage of the critical contest with our team of experienced journalists on the ground and expert analysis right here in Nairobi. And I now take you to Kericho, where our Aaron has the day's details.
They deployed all their resources in a last-minute dash to secure the all-important vote in a bid to get the coveted Senate seat for Kericho County. The Jubilee bigwigs traversed different parts of Kericho to drum up support for newcomer in politics, 30-year-old Aaron Cheruiyot. And the crowds that had gathered waited patiently to be told exactly why they should vote for the Jubilee candidate.
Siku ya kudanganya wananchi ilikwisha. Kweli ama rongo? Kweli ama uongo? Si nyinyi mnafahamu vyema na mnajua tarehe 7 Kericho itakuwa Jubilee.
Na Mheshimiwa Ruto, ninyi mnajua yeye amekuwa acting president wakati president alienda nje, sivyo? Alitosha ama hakutosha? Sasa hii mambo ya KANU, wale wanafikiria mambo ya KANU ni kututafutia roadblock ya kufika huko Canaan.
We have lacked development in our region for a very long time. And KANU had the opportunity to change this country. But the opportunity they had, they misused it, and some of the challenges that Jubilee government is facing right now were caused by KANU.
Kama wewe ni mtu wa kubomoa, vaa gumboot na Isaac Ruto na ushikane na yule mtu jogoo, kichwa ni ya jogoo, ule makoti upande ule ingine ni ya samaki.
Also in last-minute campaigns was KANU's Paul Sang. He too attracted huge crowds in Kabianga, Buret, Ainamoi and Kipkelion. Sang's team was enjoying the presence of Governor Isaac Ruto, whose Mashinani party is singing in the same tune as KANU.
Mpaka hata Nairobi ijue hapa ni KANU zone. Kwa njia ya kipekee na unyenyekevu, niwaombe kura siku ya leo, munichague kuwe seneta wenu wa Kericho County. Ninaamini ya kwamba naweza kuwasimamia. I can represent you effectively as your senator.
Tumesema sisi kama wananchi tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu kwa maendeleo. Mabarabara tuliahidiwa itawekwa lami, sisi tunaona miaka inakwisha hatuoni lami. Sisi tukiuliza tunaambiwa pesa imetengwa, na tunasikia pesa ikitengwa inakuliwa yote.
Tomorrow is the last day for campaigns, with KANU heading to Kericho Green Stadium and Jubilee expected at the Moi Gardens, with Deputy President William Ruto expected to grace the occasion.